Ni namna ambavyo imeanza mchezo kwa kusuasua dakika 45, lakini pia dakika 45 za kipindi cha pili wakarejea kunako mchezo, na tumemsikia Musa Hassan Mgosi hapo, baadaye wakashinda bao 3-0. Unaiona ikifika fainali na labda pengine Mwenyezi Mungu akijalia ikarejea na kikombe hapa?
Naiona Simba Queens ikiweza kufika fainali kwa sababu ni timu bora kabisa kwenye michuano hii ya CECAFA, ni timu bora na ina uwezo wa kufanya makubwa kwenye michuano hii. Kuanzia chini ni kitu cha kawaida kwenye football. Unaweza ukawa umekuja na approach yako, lakini ukamkuta mwenzako naye kaja kitofauti, ikawa ngumu kuweza kupata mabao kwa haraka haraka, lakini bado wameweza kuonesha quality kwa sababu nao pia hawakuweza kuconcede mpaka kipindi cha pili ambapo waliweza kufungua ukurasa wa mabao, kwamba waliweza kusoma mchezo wakaelewa ni wapi ambapo hawaendi vizuri, wakafanya vizuri. Lakini pia hii ilichangiwa na michezo ambayo inafuatana, michezo mfululizo, hapakuwa na muda wa kutosha wa kupumzika. Kwa hiyo ilimlazimu mwalimu wachezaji kadhaa aweze kuwapumzisha aje kuwapa nafasi baadaye, ambao kipindi cha pili ndio kwa namna moja ama nyingine walikuja kubadilisha ile taswira nzima ya mchezo mpaka kuweza kuisaidia Simba Queens kuweza kupata matokeo. Kwa hiyo kwenye swala la kuwaona kufika finali, absolutely. Yani hata kabla mashindano hayajaanza au hata baada ya mashindano kuanza, Simba ndo timu ambayo ilikuwa ina nafasi kubwa ya kuweza kufika fainali, na sio kufika fainali pekee, kuwa bingwa kabisa na kuweza kutoa ubingwa. Kinachotazamiwa zaidi ni nini ambacho watakwenda kukifanya kwenye michuano hiyo kwenye ligi ya mabingwa. Either way, bado CBE ndo inaweza ikawa changamoto kwa sababu kwenye kundi lao CBE wanaongoza ligi wakiwa wameshinda mechi zao zote, na maana wenyewe wameshafuzu kwenda hatua inayofuata. Kwa hiyo mategemeo ni makubwa kwamba tunaweza tukaona Simba akicheza dhidi ya CBE finali, ambapo ndo kwa namna moja ama nyingine inaweza ikawa changamoto kwa sababu CBE wako vizuri nao, ni timu ambayo inaweza ikaleta ushindani, lakini pia ameweka vizuri cheo, wako kwenye ardhi ya nyumbani, kwa hiyo kuna namna ambavyo mazingira yanawasupport. Ufahamu ya kwamba Ethiopia kwa sasa kuna baridi kali ambalo kidogo limekuwa sio friendly, sio rafiki kabisa kwa Simba Queens kwa sababu hali ya hewa ya huku kwetu kidogo ni joto. Kwa hiyo kuna ile kuhitaji kucope up na mazingira, lakini mpaka wanafika hatua ya finali watakuwa kuna uzoefu fulani ambao wameshaupata, kwa sababu inahitaji siku 3 mpaka 4 kwa mwili wa binadamu kuweza kuzoea hali ya hewa fulani na kuweza kwenda nayo kama ilivyo, kuwa active na hiyo hali ya hewa. Kwa hiyo naamini Simba Queens, vijana wa timu hiyo wanaweza wakawa bora kuelekea mchezo huo. Kwa mimi naamini Simba ana nafasi kubwa ya kuweza kufika fainali na kutoa ubingwa kulinganisha na